Hivi karibuni timu ya madaktari bingwa wa magonjwa ya figo, moyo, njia ya mkojo na upasuaji kwa ujumla kutoka hospitali ya Benjamin Mkapa jijini Dodoma ilikuwa wilayani Kiteto mkoani Manyara ambako ilitoa huduma hizo. Miongoni mwa wanufaika wa huduma mkoba zinazofahamika kama outreach ni mzee wa miaka 83 Sultani Rajabu, mkazi wa Kiteto, aliyefanyiwa upasuaji wa kisasa wa ndani kwa ndani wa tezi dume. Maelezo TV iliyoambatana na timu hiyo ilifanikiwa kuzungumza na mzee Sufiani siku moja baada ya kufanyiwa upasuaji.
Hali yangu mwanzoni kabisa, ugonjwa niliokuwa nao, hii ugonjwa la nini, tezi dume,
Tezi dume.
imenisumbua sana.
Sawa.
Nimeweza kwenda Dodoma kwa muda wa miezi 9 mbele ya safari, kwa natumia vidonge kama 60 kila mwezi. Nilipomweleza na zile dokumenti kuziona, akanambia sasa, je, uko tayari wewe tukufanyie operation? Kaambia kuna mtu anayekataa kutibiwa, sababu ni ugonjwa ambao umenisumbua, basi imebidi nikubali. Na wakati huo huo akanambia basi kama uko tayari kajiandae tukufanyie leo leo. Hilo kwanza ilikuwa kwanza kwangu mimi ni faraja, sababu kama nimetembea miezi 9 sikufanikiwa, leo naambiwa atafanyiwa leo leo. Kwa hiyo nimejiandaa na Mwenyezi Mungu akajalia nikafanyiwa jana hiyo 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 siku. Kwa hiyo nakuta kwamba miezi 9 na siku moja kwangu ni furaha kubwa. Nimeona ni watu ambao wanajua wajibu wao, kwa sababu sio kama vile nilivyokuwa napata ile huduma kule, sababu nenda mwezi baada ya mwezi unarudi, nenda baada ya mwezi. Sasa siku moja ya kukutana nao na siku hiyo nimepata huduma. Si watu ambao wanajua wajibu wao. Usumbufu kwangu ulikuwa hamna na wanajua wajibu wao. Sasa sikudhani kabisa kwamba ningeweza kutibiwa nafanyiwa operation ya kitaalamu huku mnazungumza.
Mm.
Maana wengi huwa tunaogopa kusikia operation, maana najua ni kisu, utachanjwa kisu. Sasa hii unakufa ganzi mwili.
Mnapiga story.
Unafika kufa ganzi mwili na huku mnafanya story, afu naambiwa basi tumeshamaliza, kwa hiyo tuachane. Sasa uone kwamba hiyo ni jambo moja la furaha sana.
Sana, ni kweli.
Kwa hiyo kwa kweli mimi nimefurahi na Mwenyezi Mungu awajalie, maana hiyo ndio imani.
Sawa sawa. Asante sana. Eh,
Mgonjwa anakuwa na tumaini pale anapopata huduma.
sawa sawa.
Lakini kama njoo leo, kesho njoo, kesho kutwa njoo, ile linamfisha moyo.
Mm. Sawa sawa.
Kwa hiyo nimefurahi kusema kweli, na nawapa Mwenyezi Mungu awajalie muendelee hivi hivyo,
Shukrani. Sawa sawa.
aendelee hivi hivyo hao ndugu zetu.
Sawa.
Kutoka hapa mpaka Dodoma ingekuwa imenichukua muda,
Sana, ungetumia pia gharama.
imekuwa gharama kubwa.
Eh,
Sasa Dodoma Mkapa imekuwa Kiteto sasa.
imekuwa Kiteto.
Uone ni furaha kwangu.
Eh, ni kweli.
Nashukuru.